Familia moja katika eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado, inaiomba serikali ya Marekani kuharakisha uchunguzi wa kutoweka kwa binti yao aliyekuwa akifanya kazi kama muuguzi katika jimbo la Gillete nchini humo. Familia ya Irene Gakwa inataka mwanamume anayedaiwa kuwa mpenzi wa Irene na aliyekutana naye kwenye mitandao ya kijamii kujibu maswali aliko binti huyo. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
We've tried many places.
Francis Kambo ambaye ni mhandisi wa ndege aliyestaafu anaonekana mchangamfu anapotupokea nyumbani kwake eneo la Rongai.
He grew up normally.
Usilojua hata hivyo ni kuwa ana maumivu chungu nzima. Kutoweka kwa mwana wao Irene Gakwa nchini Marekani mwezi Machi kunamtatiza zaidi. Kulingana naye, mambo yalianza kwenda mrama tarehe 28 mwezi Februari.
Palifika wakati hakuna mawasiliano na kwa sauti. Nikimuona kwa WhatsApp ikakosa, akaniambia simu yake imeanguka kwa maji na atanunua simu nyingine, tutaongea. Siku zikaenda kadhaa.
Ni matukio ambayo yalimpelekea kuwajulisha ndugu zake wawili Chris Munga na Kennedy Wainaina wanaoishi katika jiji la Meridian, jimbo la Idaho.
Sasa ikabidi niwaulize ndugu zake, dada yenu hatuongei sasa vile tulikuwa tunaongea na WhatsApp, tafadhali ongeeni na yeye. Nao wao wakajaribu, wakaona ni text messages bado.
Kambo aliwaeleza ndugu zake kuwa alipokea ujumbe kuwa alikuwa amehamia Texas kwa sababu kulikuwa na baridi Wyoming, ila ndugu zake walipoenda kumwangalia hawakumpata na wakatafuta alikokuwa akiishi na mpenziwe Nathan Heitman.
Wakamkuta, wakamuuliza dada yetu yuko wapi? Dada yenu alikuja siku moja jioni, ametoka hoteli, amekuja akatoa vitu zake, akasema amechoka na Wyoming, anataka kwenda mahali hakuna baridi. Akaingia Subaru kala fulani, akaenda. Tangu siku hiyo hajaonekana.
Wawili hao walipiga ripoti kwa polisi, ila polisi walipozuru nyumba yake Nathan kumhoji, alidinda kuzungumza nao na kutafuta wakili aliyezungumza kwa niaba yake. Nathan alishikilia kuwa Irene aliondoka nyumbani kwa hiari yake. Cha kushangaza ikiwa ni baada ya kutoweka kwa Irene, Nathan alitoa zaidi ya 400,000 kwa akaunti yake ya benki.
Mwenye kushukiwa anatembea tu, anakula, anafanya maneno yake, na sisi tunaumia hapa.
Nathan ameshtakiwa na kosa la kumuibia Irene fedha zake, kutumia kadi zake za benki bila idhini na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1. Kwa sasa maafisa wa FBI wamechukua kesi hiyo, huku jamaa na marafiki Marekani wakiendelea kumtafuta kila kona. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.